And also gonna wish my nigga Vanny Boy happy independence, man. By the way, where you at? Drop to the studio, man. Let's create something. It's new year, new everything, new hits, new every damn thing, man. Vanny Boy, come over!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
And also gonna wish my nigga Vanny Boy happy independence.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
By the way, where you at? The studio. Let's create something. It's new year, new everything, new hits,
With me has billion, has billion.
thing. Vanny Boy, come over! Niwashukuru sana, nishukuru sana mimi my government na baraza langu la sanaa kwa kutupa nafasi hii tena, kutupa permission ya kufanya hizi show
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani ina support muziki wa Tanzania, inatupenda na inapenda tufanye kitu kikubwa zaidi.
With me has billion. Hello TZ Tanzania, mambo vipi?
Thank you.
E bwana, leo mapema sana ikiwa ni majira ya usiku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, The United Republic of Tanzania National Arts Council, yaani BASATA, wameweza kutoa taarifa kwa umma juu ya kuwafungulia wasanii Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kwa jina la Rayvanny na tamasha la Wasafi yaani Wasafi Festival mnamo mwaka 2018. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, cha kufanya hakikisha unaibonyeza hiyo batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then HB has billion, I'm coming to you with this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuungane pamoja. Hatimaye mapema siku ya kuamkia leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2019, Baraza la Sanaa nchini Tanzania limeweza kutoa taarifa kwa umma na wakawa wameandika barua ifuatayo ambayo Billy Harris Billion naomba nikusomee kama ilivyo, and then nitakuleta kwenye background nzima ya kufungiwa kwa hawa watu wawili pamoja na tamasha lao kubwa zaidi la Wasafi Festival la 2018. BASATA yafungulia wasanii Nasibu Abduli yani Diamond Platnumz, Raymond yani Shabani Mwakyusa almaarufu kwa jina la Rayvanny pamoja na tamasha la Wasafi yani Wasafi Festival 2018. Baraza la Sanaa la Taifa yaani BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo mnamo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kuwafungia kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili ambazo ziliweza kuvunjwa. Aidha, baraza limewafungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo mnamo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Lakini pia baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited yaani WCB. Na mara baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi la baraza na kwa kuzingatia pia jukumu la BASATA la kusimamia na kuendeleza huku pia likiwa linakuza wasanii na sekta nzima ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli zao za sanaa.
Huu ni mwaka wangu.
Baraza litaendelea pia kufuatilia kwa ukaribu zaidi utendaji wa kazi za wasanii hawa, Pamoja na kampuni nzima ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha kwamba wanazingatia maadili, sheria pamoja na kanuni, bila kusahau miongozo ya kazi za sanaa nchini Tanzania. Sanaa ni kazi, so tuipende, tuilinde na tuithamini at the same time. Huu ni mwaka wangu. Imewasilishwa na katibu mtendaji ndugu Godfrey L. Mngereza na kusainiwa na yeye pia. E bwana, hicho ndo kitu pekee ambacho kimeendelea usiku wa kuamkia leo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2019, na hiyo ndo barua ambayo imewakilishwa na BASATA moja kwa moja kwenda kwenye kampuni hii ya WCB, yani Wasafi Company Limited, ambayo imekuwa ikijihusisha zaidi na masuala ya kisanaa, mziki pamoja na vyombo vya habari kama sehemu yao kwa kile ambacho kinadaiwa na ambacho kimesajiliwa pia na kampuni hiyo ambayo iko chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. E bwana, swali kubwa zaidi ambalo linaendelea kwenye moja kati ya hoja ambazo watu wamekuwa wakijaribu kuzizungumza kipindi kilichopita ilikuwa ni swala la Wasafi Festival kuendelea ama kutoendelea. Nadhani kwa siku ya leo Baraza la Sanaa nchini Tanzania limeweza kutoa majibu kamili juu ya nini ambacho kitakuwa kinaendelea, au sio? Swali lingine ambalo linazuka right now ni kwamba vipi Wasafi Festival 2018 itafanyika mnamo huu mwaka 2019 wakati tayari msimu wao umeshapita? Na ikumbukwe pia kwa mara ya mwisho ni kwamba Wasafi Festival ilikuwa inabidi malizike hapa Dar es Salaam, Tanzania, mahali pekee ambapo pia Wasafi wametengeneza base kubwa zaidi ya mashabiki, jambo ambalo mara baada ya kuweza kufungiwa of course ilikuwa ni hasara kubwa zaidi na hawakuweza kuenenda sawa na vile ambavyo walikuwa wamejipangia kwamba inabidi wafanye na waweze kufikia zile level ambazo walikuwa wamepanga. At the end maisha yakawa yamebadilika na mambo yakawa yameharibika kwa namna hiyo hapo. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi WCB sasa kile ambacho walikipanga kukifanya wanaweza kukifanya right now ama ndo imeshatoka hivyo? Na ni kitu gani ambacho pia kwa upande wako wewe unaweza ukawa advice Wasafi wakifanye, ama ni kitu gani pia ambacho kwa upande wako wewe pia unaweza ukakipinga ya kwamba kama ilijitokeza hivyo basi WCB wasifanye kitu gani ili waweze kuendelea kutoa burudani kadri ya vile ambavyo watakuwa wamejaliwa? Nadhani hivyo vyote ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi pia tusikilize wao watarespondi vipi na ni vipi pia ambavyo wataweza kuongelea. Na kuhusiana na swala pia la show ama tamasha ambayo ilibidi ifanyike jijini Dar es Salaam, ni jambo pia ambalo inabidi tusikilizie ni namna gani ambavyo the CEO na msemaji mkubwa zaidi wa WCB atakuja kutuambia siku ya leo, ikiwa ni mapema kama nilivyokuambia tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2019 asubuhi mapema sana. Nadhani inabidi utegemee kupata jibu kamili mchana wa leo kutokea WCB, ni nini ambacho atakisema juu ya Wasafi Festival na juu ya kile ambacho kitafanyika siku ya leo, au sio? It is like that way. Ili uweze kuisikia hii habari vizuri zaidi, kuna maneno yameandikwa hapo pembeni, subscribe. Yabonyeze na kisha kitakuja alama kikengele, pia kibonyeze. Yes, kama sasa umeshamaliza hivyo, twende tukaisikilize habari yenyewe kwa undani zaidi. With me HAS-BILLION.
Also want to wish my nigga Vanny Boy happy independence, man. By the way, where you at? Drop to the studio, man. Let's create something. It's new year, new everything, new hits, new everything. Vanny Boy, come on! Niwashukuru sana, nishukuru sana mimi my government na baraza langu la sanaa kwa kutupa nafasi hii tena, kutupa permission ya kufanya hizi show,
Huu ni mwaka wangu.
kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani ina support muziki wa Tanzania, inatupenda na inapenda tufanye kitu kilichokuwa bora.
With me HAS-BILLION.
Thank you.
HAS-BILLION.
Niwashukuru sana, nishukuru sana mimi my government na baraza langu la sanaa kwa kutupa nafasi hii tena, kutupa permission ya kufanya hizi show, kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani ina support muziki wa Tanzania, inatupenda na inapenda tufanye kitu kilichokuwa bora. Thank you.
Huu ni mwaka wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.